Speak English?
Yeah.
Three hamburger.
Yeah.
No tomato, no خسيسو.
تفضل.
السلام عليكم بابا.
وعليكم السلام.
بابا في شغل خلاص.
شغل خلاص؟
ايوه، في يعطيك فلوس.
فلوس؟ بكره بكره، بعدين بعدين.
ليه؟
بعدين يلا.
يلا انا سميت واي.
So ukikuja lazima akuoneshe kazi, si kama mtu mwenye anaenda Saudi. When you're going to Saudi they will train you, but when you come to Lebanon hakuna mtu atakutrain.
Unaweza tuelezea ni nani?
Majina yangu kamili ni Wambui. Mi nimetoka side ya Kajiado. Yeah, I'm born and raised in Kenya, but I've been in Lebanon for quite some time. Nimetulia huku for a while, like more than 3 years or more.
Mtu anapotaka kwenda Lebanon,
Kwenda Lebanon it's easy. Bado kona passport, utafuta agency and then wakulete huku kazi ya nyumba.
Mwenye anataka kusafiri, ni process gani zenye unaweza ukazielezea kwa kifupi azifuate, ama ni kitu gani ambacho mtu anafaa kuwa nacho kabla afikirie kusafiri?
Ile time mimi nilikuwa na travel, walikuwa wanatutafutia vitu kama passport. If umepoteza birth certificate walikuwa wanakutafutia. They were really helpful. But for now lazima ukuwe na ile passport yako. Lazima ukuwe nayo. But if hauna wanakusaidia kutafuta. Of which you need like 7,000 to get a passport. And then this time round unajilipia medical. So you also need 75 za kulipa medical.
Wenye wanalipia passport na wenye wanasimamia as in huwa wanafanya free?
Hapana, you would have to pay it yourself. Waliacha, they stopped. I think sahi, like having a passport is like having your own ID. You should have a passport and keep it with you. Hata kama hutravel lazima ukuwe nayo sahi.
Ni safari ya ngapi kwako hii?
It's my first time here and I stayed. I like the country, so nilikaa.
Ni changamoto gani zenye mnapitia ukizingatia wewe ni umetoka Kenya, upande wa language communication?
Oh my God, hiyo ilikuwa kwangu, it was very difficult to communicate and nilikuwa najaribu kutumia hadi Google Translate ku understand kenye madam alisema. Madam wangu wa kwanza alikuwa Muislamu, she was a Muslim already. And kwa familia yote ni kijana mmoja na hakuwa in the country, ni yeye tu alikuwa anaongea English. So ilikuwa so difficult hadi yeye kunionyesha kazi. And we all know kutoka Kenya, when you're coming to Lebanon, we don't do any training. Hakuna training sisi hufanya. So ukikuja lazima akuoneshe kazi, si kama mtu mwenye anaenda Saudi. When you're going to Saudi they will train you, but when you come to Lebanon hakuna mtu atakutrain unless you take your time to research how to work. You don't get any training. So you don't speak Arabic na hauna training. You know, this is very difficult. I found it very difficult. Juu the way we clean the house in Kenya si venye wana clean huku. Huku lazima umwage maji, lazima uvute ile maji. So this is one of the most difficult stuff yenye nilipitia when I was a newcomer here.
Kuna hizi stories ambazo huwa zina trend sana kuhusiana na Gulf countries, watu kuwekwa kwa mafridge, watu kuuliwa. Upande wako hizi story huwa ukizisikia ni nini ina ring kwa mind? Are they real stories ama ni vitu zenye watu wanatengeneza kuharibu?
For me sijawahi kuona mtu akikaa kwa fridge. As for me, you pardon the dog juu tuko na umbwa huku, so maybe itabark once in a while. But huku Lebanon sijaisikia those cases unless mtu akufe like a natural death arudishwe home, but sijawahi. But ile kitu inahitingi kwa mind ni, oh, that's so cruel, mtu akikuchukua akuue akuweke kwa fridge. I think it's better to just wache msee aende home instead ya kumuua. And for us as a house managers, we should avoid zile vitu zitawatrigger for them to be so super aggressive with us.
Na hizi kesi za mabwana zao kutaka kulala na wafanyikazi?
Yeah, it's real. It's real. It happened to me, but if you say no, kuna wenye wanakupeanga respect. But kuna wenye they will really force you. They will find you in your room. They will be everywhere over you.
Na see, not only the husbands, even the kids. Some of the kids who are matured enough watakuja. And you know sometimes if kwanza unalalanga jikoni ama kwa salon, you're at risk of somebody touching you at night. It happens. It's happening. I think it will continue happening. So I think you should say no, and if you're not comfortable, unafaa uchange nyumba. For me, ilibidi ni change nyumba because there's no way I will be harassed by a man every now and time. Na si wanaume peke yake wanatuharass, hadi wanawake wanatuharass. You should know it's not only the men, even the women do this. So for me, I walked out. So maybe unaharasiwa, you can't walk out. Maybe you can go home. Depends, but depends with you.
Sawa sawa. Sasa naona uko na experience mpaka unasema usha change nyumba. Unaweza tuelezea hiyo experience, the whole story, kutoka unasafiri mpaka unafika, mpaka unajifundisha kazi, unajifundisha lugha, mpaka sasa hivi ulipofika, kwa mwenye atakuwa anakusikiliza atakuwa anajifunza nini kutoka kwako?
Niko na experience mimi, nimekaa Lebanon for a while now. And for me nimechange nyumba. When I came from Kenya to here, nyumba ya kwanza nilipata they could not afford to pay me ile pesa ilikuwa kwa contract. So for me actually siku sign contract, but nilikuwa na ile agreement na ofisi, word to mouth. You are supposed to be paid this amount. So nyumba yenye nimekuja nimepata they can't pay me, and nililearn about the payment juu simu yangu iliharibika. And I really needed to talk to my family and to keep up na mabeshte, because uko huku uongei Kiarabu, hautoki nje, so you need somebody to talk to. Simu yangu ikakufa. Nikaambia madam, I was I think 2 weeks. Can you buy me like a phone? Hata kama ni ile yenye imetumika but itanisaidia. And akaniuliza, "Do you know how much your salary is?" Tunatumia Google Translate, usisahau. Akaniambia, "Your salary is $150." And I was, "Hold on, hold on. How comes 150? Can I speak to somebody who speaks English?" And he called the son. Akaniambia, "You know, we can't afford you to pay you 200. Ukiwa fresher Lebanon unalipangwa $200. We can't afford to pay you this. But tunaweza kulipa 150 after one year, we add you $20. So after one year we'll pay you 170." Nikamwambia, "Eh, boss, hapana." And then the same house I was getting harassed na mwanaume huko alikuwa anataka kulala na mimi. Akaniambia, "We can do an agreement, I make you my wife, but you still work for me and I'll still give you the $150." Kamwambia haiwezi. Hawezi nitumia na nikufanyie kazi and then you want to underpay me. So that was my first house. After one month they gave me the 150 na nikarudi kwa ofisi very nicely. Kurudi kwa ofisi it was a lot of drama. Kutusiwa, kwa nini umekataa kazi, wewe ni mgeni, hakuna kitu unajua, unapenda kukula. This is what they will tell you in the office. Wewe unapenda kukula, you are very lazy, you like to sleep, you don't know how to work. Hakuna kitu watakwambia itaku encourage. Unaona? And if you're not confident as for your person, ama wewe haujipendi, utalia. I cried the first time. Mimi nililia because I was doing my best. Penye nilikuwa najiambia I was doing my best. Mimi chakula yao sikuwa nakula juu hii chakula sijazoea. It's new food. I don't know anything about the food. Na lazima ugoje upewe. Here you have to wait to be given food unless ukae na watu wa kutrust. But you have to sit wakule and then they put you the food zenye wamebakisha. Ah, nyumba ya pili ndio mimi nikachange. I went to the second house. The second house, oh my God. Let me breathe juu. Sikumaliza wiki. You know, people are so scared of changing houses. But mimi nilizichange like the four, four, three. And kuchange kwangu it was either sijazoea Kiarabu ama I'm being underpaid, mostly being underpaid, ama sasa vituko na ukifanyia Waislamu they don't sleep at night. Wanatembeanga usiku. And here I think it's a bit worse because wana smoking hizi vitu zao. I don't know if you're supposed to say it, but argire, shisha, and they will do it all night. So we ile time utalala unalala 3. You have to be up by 6. Maybe kuna watu wanaenda shule. You see, so hiyo time yenye umelala, the next day you have to work hadi usiku until 3. Ami nikaambia ofisi, it's either you take me back home or you find for me a Christian home. That's how niliangukia a very nice Christian home. And here we are, working for the same family. Of course, challenges ziko. Once in a while tutapigana, but still we move ahead.
Kwa hiyo ulisafiri na hizi agencies zenye zinapeleka kwa ofisi, si ile direct from Kenya to your boss?
No, I came from the office, walini drop airport and then the boss akanichukua kwa airport.
Hizi stori za kwa sababu wenye wanafanya kwa ofisi, kuna stori zenye huwa zinasema wengi wanaishia kuwa matomboi. Have you experienced this?
Mm. Ah, Makemboi, there are so many. They are nice people. I like them. Ikishindikana, people learn for their life. Wewe ikikushindikana, you will not, hautakaa ukufe. I think hautakaa ukufe, but some are just stubborn people. But Makemboi ni wengi, they are here in Lebanon. There are few of my friends who are Makemboi and I respect them a lot. They are doing what they are supposed to be doing and they are safe. So, mashallah, they go home.
Kazi nyingine wanafanya mbali na hiyo, kwa sababu chenye najua wengi wenye wanakemboi ni wale wenye hawana vibali kwanza. How do they work?
Of course they work. Wako kazi. Kuna watu wanataka wafanyiwe kazi na watu hawana hizo makaratasi. The people who will take them in their houses and pay them more. Okay, kuna hoteli zenye zinawaandika. It's here. They are doing the jobs.
Ukirudi kwa ofisi ambayo huwa wengi wakitoka nyumbani wanawekwa kwa ofisi, mnasubiri bosi aje awachukue kutoka kwa ofisi, right?
Yes, for me, nyumba ya pili I waited for like one week before nipate boss mwingine. So you will wait kunalingana na fruit ya ofisi venye madamu anataka because some pick Ethiopians, kuna mwenye anataka Ethiopia, kuna mwenye anataka Philippine, so kunalingana. Alafu anakujanga na kuangalia, anataka kukuona, akuongeleshe and then hapo ndipo atajua kama anakutaka kama hakutaki. So kama hakutaki you stay until you find a boss who mwenye hana those hataki vitu mingi.
Mkiwa kwa ofisi mnalipwa?
No, you don't get paid na hata food maybe utapata once in a day. So ukisikia mtia kwa ofisi unajua there is no payment. If I call you nipigie sis, nimeenda kwa ofisi. Hapa hakuna mshahara na naweza kukosa food kama sikuwa na pesa yangu, like nilituma pesa yote home. Kama nilitumia yote home, I'm sure I can go there and sleep hungry. Nipewe food the next day or after the next day. Ama nipate once in a day hiyo food.
Na inawezekana ukamaliza more than a month ukiwa ofisi, no payment.
Yes. Kuna dem nilipata kwa ofisi alikuwa amekaa for 3 months. You can stay even for one year in the office. Lazima kama wewe ni kichwa ngumu mtasumbuana. Mtasumbuana, you have to be respectful na relax. Ofisi za huko wananga they don't care. Kwanza ukienda na kichwa yako hiyo ngumu itatuma ukae huko even one year kwa ofisi.
Mna survive aje kama ulipwi for a month kwa ofisi?
Sijui unangoja tu like kama mi I think for me hiyo one week nilisurvive juu nilikuwa na pesa yangu, nishalipwa na ofisi hawakuchukua pesa yangu. That I was very lucky, wanachukuanga hata hizo doings zenye umeenda nazo. So hii pesa ndio unaenda una change into Lebanese pounds and then mkisimama kwa super you go down unamwambia, "Mister, can I go and buy this and this?" Unaenda unabuy ile croissant, it's like a donut. You buy stuff na tujuo maji and then unaweka like za 3 days, unanunua 3 days ama unangoja wakuletee manushi, it's like ni kama mkate, but haikwangi ile haikwangi, it's not very tasteful kukula kila siku.
Watu wakisafiri, kwa sababu mwanadamu yuko na feelings, hisia, si ni hivyo? Wanasema wengi wanafanya kwa ofisi, wanaporudi ofisini wanawake hubadilika kuwa wanaume na wanaume wakawa wanawake wakawa wanawake, as in kuna kuwa na mashimeli hapo ndani. How is this?
That's a very weird question, but ina happen. It's not like I happen, ina happen. So unapatanga wana change. So I think inalingana na venye unajijua. I didn't change hata venye nilirudi kwa ofisi. But I found people who are doing this and what can you do? Huwezi ambia watu change. You just watch and you learn and you relax and you sit down. It's happening everywhere hata huku. So akirudi kwa ofisi upate mwenye maybe ashaijaribu kujaribu, ashaitamani kujaribu. Apatane na expert, watajaribu.
Why not? They will try. Mwingine anakwambia hiyo kitu nilifanya but sikupenda. So unasikizanga tu testimony and you're like, okay, okay. Hata mi sitaki.
Uko na muda gani sasa hivi?
For now I think 2 years plus. Nishamaliza contract nikaondoka.
Ushaitamani ama ile kujuta ukatamani kurudi home?
Once, of course, it happens. I'm human. So once in a while unapatanga I'm like, oh, nilikuja huku kufanya nini? Like it can happen once in a month ama twice and I'll be crying, I want to go home, na regret. But mostly was regret kuja huku. Ile kitu ni ile I think kumiss wazazi, mtoto, mzee. I think for me, I don't regret coming here because I've really learned a lot, but ile kumiss home, I miss home, hiyo inani affecting once in a while.
Kuna ukweli wowote kuhusu hizi stori za Waarabu kufuga vitu ambavyo havieleweki eleweki? Kwa sababu kuna utasikia stories kwamba kuna room fulani hufai kuingia, kuna kitu fulani hufai kushika.
Can you repeat? Sorry.
Hizi stories za Waarabu kufuga vitu visivyoeleweka, is it true?
For me, I think kuna zile vitu sifai kuguza in the house. Those are rules. But si ati sifai kuguza ni mbaya. But kunazo zenye umeambiwa hapa na hapa, but mostly anakwambianga ukuwe careful. Huku Lebanon tunaambiwa careful, pay attention. Pay attention to this, to my stuff hivyo, but sijaipata place nimeambiwa nisiingie ama I don't not to pick anything, but kuna venye atakwambia to pay attention. There are rules in the houses. I think it's better to follow them than kukua mwenda wazimu ujaribu vitu hazifai.
Now that wewe ni experienced, kuna vitu gani ambavyo kwa mwenye anataka kusafiri akifika huko anafaa kuvizingatia na anafaa kuviangalia sana ili aweze kuishi na bosi wake vizuri?
One thing nimesema naweza sema is be very respectful. Respect kazi yako, respect boss yako. Umekuja huku kufanya kazi and you should fanya kazi yenye unapewa. Something else I find girls vitu wanafanyanga ni kushout. Because we know Arabs and shouting walienda shule. And sometimes unapatanga una exaggerate wewe mwenyewe unafikiria na shout juu yako, but sometimes unapatanga na shout juu ya mashida zako. So if you find uko na boss mwenye anapenda kushout, it's better, it's very better wewe you stay very calm. Juu I tried to shout na boss mmoja and then she went crazy. Aliniambia, I'm not even shouting at you. Why you been? Well, kwa nini wewe una shout? Unaona? I think respect, don't shout, na usiibe. They hate people who steal. If you want to be arrested, if you want to go to prison or disappear, just steal in their house. Hawapendi. It's better uulize, akwambie hapana, ama akwambie tunaweza kuletea the same stuff, ama akwambie never. You know, it's better. And then they hate liars. The moment wamejua wewe ni muongo, wajua wewe unapenda, you like trick, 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 they will take you back to the office. So I think four things. Hizo, just know your work, be respectful, don't shout, don't steal, and don't try. Very easy.
Kwa mfano bosi wako ako na matatizo ya kukulipa, wengi wanaona wanauliza, bosi wangu niko na miezi 2 anilipi, niko na mwezi anilipi. Kwa wewe mwenye ni experienced, una handle vipi cases kama hizi?
Hata mimi kuna time nimekosa kulipwa. And these are the rules. Acha tuseme tu hizi ni rules. Hata anybody mwenye anafanya kazi Gulf anafaa kuwa anajua. Mwezi wa kwanza ikipita hujalipwa, you should sit them down uwaambie I would like to be paid. Please nilipeni. And then give them time. Usikuwe crazy juu ni mwezi wa kwanza ya uanze kupiga nduru. Give them time. Okay, ukiona imepita one week, uko na right ya kuacha kufanya kazi kwa hiyo nyumba juu hujalipwa. You should sit down and waambie, if you're not paying me, I will not continue working. But kama walicommunicate wakakwambia we will pay you, and then be humble. But if ikifika 2 months, 3 months, 4 months haulipwi na bado unafanya kazi, hiyo ni red flag. You should stop and go back to the office. Pesa inaweza potelea kwa ofisi ama kwa mikono ya madam. So it's better to change your house to go to a new house than pesa ipotee ya miezi 2 ama 3. So 2 months I think maximum. But hiyo mwezi wa kwanza be patient. Wape like one week, ikizidi sana one week and 2 days. But ukiona haikuji hawasemi anything, wanakupeleka right, left and center, you should stop. Mimi niliacha.
Arudi kwa ofisi na pesa ikaenda hivyo, hawange afford na wana kusema hawezi. It's not everybody in the Middle East mwenye anaweza afford kukulipa. It's not. It takes the grace of God kupata family inaweza kulipa pesa yako.
Hii pesa ambao wanalipwa Gulf, wengi wakirudi nyumbani huwa wanabaki ni kama hawana kitu. Unampatia one month, 2 months, huyu mtu hana kitu. Utapata wengine wanasema hii pesa iko na majini, hii pesa huwezi endelea nayo. Hichi kitu kiwewe ukikisikia huwa ni nini ina ring kwa mind kwamba hichi kitu, is it true ama inategemea na mtu mwenyewe?
Pesa ya Gulf ni tamu sana because unapewa a bigger amount than yenye ulikuwa unafaa ulipwe Kenya. So tuseme ukiwa mwalimu Kenya unalipwa 15,000 ama 20,000. When you come here unalipwa 25, 27, unapatiwa every month, every month. Na wengine wanakutip hadi, unaona? So unapata uko na tu expense twenye you don't really take time to note ama hauna budget. So kwenye watu wanakuitisha tutumie pesa, tutumie 200, tutumie tushikie mzinga and you go in. Kazi ni kutuma, unaona? And then wengi wengi hawana bank accounts or we don't have people you can trust back at home. Hapo ndipo shida inatokanga. So huwezi patia madamu akuwekee pesa. Okay? Na huwezi kaa na ile pesa usiambiwe uliiba ama ni yao umechukua umejiwekea. So una prefer unatumia mama yako. Mama yake anaona, oh, hii pesa inakuja kila mwezi, kila mwezi inatumiwa pesa. Instead akuwekee, anasema wacha ni kate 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 kate. So ukitoka huku unajua I have money, I have my 800,000 somewhere, I have my 600. Hata niko na 200 yangu. But nikifika huko, ai, hatire, hakuna shida, si wenye wako huku, but kunazo, kuna vitu tunanunuanga Shein, tunaoda vitu mingi. Tunapata tukifika Kenya hatuna do, but still our parents, our friends wanatutumia ile pesa. Lazima tukuwe na budget. I think kila msee anafaa kuwa na budget kitoka huko. And if kama pesa yenye uko nayo kwa account, ukienda home unaona haiwezi, unafaa una add time. Hauwezi ulizwa.
Ikija kwenye stress, kama venye umesema kuna muda unatamani nyumbani, una deal na hizi vitu vipi?
Oh, ime take time ku manage ku deal na stress. Ime take time ku deal na I'm a very grumpy person na sipendi kuongeleshwa asubuhi. So it has taken a lot of me time, like sitting with my emotions, manifesting, meditating, especially part ya stress juu kuna stress zingine zinakupatanga all of a sudden inakushika ama maybe umekuwa ukimistreatiwa and then unapata saa once in a while ume burn out and you become very emotional, you cry, you go crazy, hata hutaki kuona msee. I think venye nilirealize I go through this juu ni kitu mimi hupitia. Sometimes I am very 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 niko chini kabisa. Nimekuja to read books na I read books a lot. Imebidi ninunue vitabu nisome. Imebidi nijue kumeditate, like just sitting still and without my phone, nakaa tu hivyo and I talk to myself. You know, sometimes I would just sleep, nalala, I would oversleep to calm my nerves juu unajua ni nerves zenye zinaenda crazy. And sometimes I find people to talk to. I talk to my friend, naambia I'm going through this and this, naweza fanya nini? If it doesn't help, I cry all night. It helps come in.